Walai anamtoa tai.
Kuna
Jamaa anakuja kugudhololo mtoto wa shule kwa mto.
bana.
Ai, anamguza, anamguza, anamguza walai.
Kuna kuna
Atakuona. Kai. Ai, twende na huko. Twende na huko sasa tuone. Cameraman kuja. Lazima tumshike. Tutaingilia na wapi? Tutaingilia na wapi? Wapi place ya kuingia? Kuja cameraman. Twende tu pole pole. Kuja cameraman. Mnafanya nini hapa kijana? Oya, mnafanya nini hapa?
Bro, shughulika.
Mnafanya nini hapa?
Wewe nani? Wewe nani bro?
Unafanya nini hapa? Cheki, mnafanya nini hapa na mtoto shule?
Wewe nani bro?
Man, take you jamaa.
Wewe nani bro?
Mnafanya nini kwa maji hapa? Mnafanya nini hapa?
Wewe nani bro? Wewe nani bro?
Hebu kama mtu ongee man.
Wewe ni nani bro?
Mnafanya nini hapa?
Hakuna kitu. Wewe shughulika mambo yako jo.
Mnafanya nini hapa? Hebu kuja hapa.
Shughulika mambo yako jo.
Kujeni hapa.
Shughulika mambo yako jo. Oya.
Wewe lazima kuja.
Oya. Shughulika mambo yako jo.
Yeah.
Mnafanya
Mimi mmoja wa Freemason.
You are a member.
Yeah, I'm a member.
Huh.
Yes.
Uh-huh.
Tunakaa tunapatana na dem namdinya after mwaga hizo forms, pesa zinaingia pande yetu.
But bro, why is it that it's only that you sleep with the school ladies?
Okay, with the school girls
Mm.
inakwanga better juu ukiangalia
What's up? What's up, everyone?
maisha yao venye wako hivi iko better.
This is Director Pascal 254. Besides me, I have my brother here, Sam, the guy tumepata nao pale kwa street some few hours ago. So Sam also have called me the way Jackie has called me. So sijui sababu wameamua wanipigie simu wote. So at least angalau nataka nisikie from Sam the reason why amenipigia simu, ameshinda kuniambia kama tunaweza patana. So imebidi nichukue jukumu langu ili tukapatana naye. Sam, karibu sana kwa platform yangu.
Yes. Nashukuru.
So I want to hear from you the reason why you called me because some few minutes ago your wife ametoka, not your wife, let me call, I don't know if I should call her yeah, your girlfriend, eh, Jackie.
This my girlfriend. Yeah. Yes.
Tumekuwa naye some minutes ago and there's some things amenielezea, but what we usually do, tunapendanga kusikia from both sides, eh?
Yes.
'Cause siwezi sikiza tu kwa upande moja then upande nyingine nisikose kusikia. So maybe wacha nisikie kwako sababu umenipigia simu kama tupatane.
Yes.
Karibu sana.
Asante sana, nashukuru. Kwanza cha muhimu kusema
Mm.
Jackie alikuwa ni girlfriend yangu. Hata sasa ni girlfriend yangu. Si ati ni hiyo story na hiyo mambo imetokea mpaka sasa ni girlfriend yangu.
Mm.
Okay, what we usually do tukiwa kwa street hapo, kuna story fulani ya mfalme.
Yeah, juu message wakati nilikuwa nasoma message nisikia mambo na mfalme so
Okay, mfalme is our boss, mkubwa wetu. What do I mean by boss?
mm.
Ni yeye ametupea hii kazi behind the Uber, hiyo kazi ya Uber. Ni yeye ametupea hii kazi ingine pia.
Mm-hmm.
So what usually happens ni mostly ni wasichana wa shule, tuna nini na wasichana wa shule, alafu sasa mambo inaenda mzuri pande hii. Nikisema mambo inaenda vizuri ni okay, unaweza patana, okay, inakuanga tu imelai sana sana.
Okay, hebu acha nikuulize swali simple bro.
Yes.
Because I try to figure out this story but I am not getting it at all. Let me ask you a simple question. Why do okay, I had something like sacrifice. I don't understand sacrifice. How does that one concern you with maybe hii mambo na sacrifice? Sacrifice ni za nini? Are you a Freemason?
Yeah. Mimi mmoja wa Freemason.
You are a member?
Yeah, I'm a member.
Huh.
Yes. Tunakaa, tunapatana na dem, namdinya. After mwaga hizo sperms, pesa zinaingia pande yetu.
But bro, why is it that it's only that you sleep with the school ladies?
Okay, with the school girls inakuanga better juu ukiangalia maisha yao venye wako hivi iko better.
How? Kiaje?
Si kama wengine wamemaliza masomo nini. Sijui kama utajaribu kunielewa hapo.
Maybe ni explainie, sielewi kitu. Maisha yao is better how?
Yeah.
Small small, but I think watoto wa shule, they are underage. I think hata Jackie amefika hata 20 years kweli?
I don't think so.
So this is you have been doing this thing for how long?
Probably 3 years now.
3 years.
3 years now.
So hapo ndio place unapatananga na wasichana. Juu niliona message yako ilikuwa inaongelea about our sacred place. Is it there?
It's not totally there. Places mingi, lakini hapo ndo inakwanga mostly. Yes. Mostly inakwanga tu ni pale. Yes. Inakwanga tu ni pale.
And bro, na mbona no, okay, let me ask you. Na mbona uliamua kupendana na mtoto wa shule?
With watoto wa shule, okay, sasa nitakuelezea aje.
Mbona tu uliamua kupendana na mtoto wa shule ukaamua kuacha? Wasichana ni wengi hapa nje. Mbona ukaamua tu kuenda kuchukua mtoto wa shule? And in fact, she's going to sit for a high exam. And to make the matter worse, they're opening the schools on Tuesday. And I've heard her saying that she's pregnant. Have she told you? Amekwambia ako pregnant?
Bado hajasema hiyo story.
Huh.
Yes.
How is your health? Umejipima last lini?
Sasa hiyo isiko concern sana hiyo. Hiyo isiko concern sana.
Okay, nielezee. Sasa wewe unasema aje? Msichana ashakuwa pregnant, amesema already you have infected her with HIV.
Oh my.
So what is your action? What is your next step?
Bado mimi hajaniambia story kama hizo, kama umepass hizo information kwako, bado mimi hajaniambia story kama hizo.
So what are you going to do? She's pregnant already. Unaenda kufanya nini?
Nothing I can do. So tutafanya.
But bro, you know this are she's still a student, bro.
Na sana kwa karibu anafanya tu exam, si ni kufanya exam anafanya.
So are you ready to marry her? Yeah, that's a question. Are you ready to marry her?
I can't say I'm 100% nitamuoa.
So you just wanted to use her.
Not actually go to use her, lakini ilikuwa tu ni part of me.
So you are just doing it because of your benefit. You just wanted a lot of money, a lot of wealth, and you unaacha mtoto wa mtu ukishamruin.
Yeah. Bro, kuja ni story na pesa je. Pesa tu. Eh.
So how many ladies do you give out for sacrifice in a day?
In a day. Not actually in a day, but with time tu. Inaweza kuwa ni wengi. They are more than 10.
And what if you fail to give out a sacrifice?
Tunasumbuana na yeye ama tunamwangamiza tu. Haina otherwise.
So usipomwangamiza na wewe, so tuseme for example umejaribu kumwinda, then msichana mwenyewe tuseme for example maybe anajua mambo na God nini vitu kama hizo, what can you do?
Okay, sasa mambo ikilemea, sasa kwa upande kwangu ni mimi huwa napoteza. Upande wangu ni mimi Kipesa.
Kiaje kiaje sasa?
The more you do it, the more you get more money.
Lakini si niliona Lakini si niliona sijui huo sijui message inasema ati sijui wewe ndo naangamiza.
Yeah, of course mimi naangamiza.
So for so far let me ask you, since uanze hii biashara ya kulala na wasichana kwa mto na unawatoa sacrifice in the name ya sijui ku release sperms. How many ladies watoto wa shule umelala nao ukawatoa sacrifice?
I think without huyu they are 14 in number.
Hey!
14 number.
14 Students?
In number. In number.
The same same place.
Not actually the same same place, but different places.
So if you do that, you earn a lot.
I earn more money, bro. Pesa.
So what are you going to tell her mom?
Nothing. Block tu, maisha inasonga. Nothing.
Bro, do you think that you're doing a sin? Do you think you're doing
Huku duniani ni story na pesa. Leave alone sin. Story na pesa.
But you know that one you're going against Bible.
Ah, sir. I don't know more about Bible.
You people, you don't do Bible.
I don't do Bible.
But bro, unajua hiyo umemharibia mtoto maisha sana. Umeharibu mambo na shule, health yake is not in a good condition right now. Even you are not sure if you are going to marry her. Even you don't know how you will approach her mom. So how are you going to solve this situation?
Okay, kwa part yangu mi sioni kama ni issue kubwa. Just to ni fulfill ile ni sasa mimi shida yangu ni ile nipate tu ile pesa tu. Sasa hiyo story zingine sasa ni kivyake sasa.
But bro, hiyo sasa unajua bro, hiyo ni sin unafanya. Kwa sababu for you kusacrifice watoto wa shule. But bro, people, kwani si uchukue hata wenda wazimu huko kwa street?
No, kabisa wenda wazimu. Haiwezi fanyika.
Huyu mkubwa wenyu anataka tu watoto wa shule.
Mtu mzuri.
So far for these 14 student ladies that you have slept with them, ukawatoa sacrifice.
Yes.
Maybe let me, okay, give me your approximately ama 1 2 3 4, like right now umepata pesa ngapi?
Ah, more money. Kuna wale they end up dying na kuna wale ambao hawatakufa lakini maisha yao itaharibika hivi. Pia hiyo pia inategemea.
Bro, unajua unafaa ushikwe.
Si story na kushikwa jo.
Unafaa ushikwe.
Si story na kushikwa.
Hiyo unafaa ushikwe. Kwa sababu hiyo ikiendelea hivyo uta end up maybe tuseme for example maybe surrounding where unakaa ama maybe penye unakaa watoto watakuwa wanaanza kupotea potea.
No, si ati nakaa place moja, naweza kuwa this month niko hapa, after 3 months nimehama.
Okay, let me ask you a simple question. Si kwa baya bro. Sam, let me ask you. What is the main agenda or what is the main reason for you ya kufanya all of this thing? Sababu yako tu kubwa tu yenye ukiulizwa tu, hata tuseme mtu akuulize tu, Sam, mbona unafanya hivi na hivi? Mbona unafanya hivyo?
Okay, jibu tu ni rahisi, to get more money.
To get more money.
Nipate pesa bro. Pesa tu.
Pesa peke yake.
Pesa tu, alafu nikuwe fulfilled na hiyo promise nilifanya ya hiyo nilifanya niliteswa na mtu wa chuo. Hivyo tu.
Kufulfill as in, I don't understand.
Yaani nikuwe ni kama nalipisha.
Unalipisha kisasi?
Eh.
Juu ya nini?
I answered a high school girl.
High school girl alifanya nini?
Nilikuwa na yeye, mambo haikuenda fiti.
Yeye ndiye alikuwa affect na ugonjwa umeinfect na huyo msichana.
Obviously, yes.
So bro, hiyo the first thing I've told you, unafanya sin tu, unafaa ushikwe. And hata sasa hivi unafaa ukuwe ndani kwa sababu kuambukizwa na mtoto wa shule, that one does not give you authority ku revenge kwa innocent souls. Innocent souls. Hao ni innocent soul. Huyo msichana hata ni an innocent soul. She knows nothing. She was not there by the time you people ulikuwa unainfectiwa na school girl.
Yes, katai anajua nothing. But mimi niko hapa nipate ile pesa.
Na fulfill
na nilipize kisasi pia.
Na uko na courage tu pia unasema you want to fulfill your revenge.
Yeah, bro.
Okay, so How are you going to treat that lady?
Niko sawa.
How are you going to help her? What if mamake sasa aenda amkatae?
Amkataze kiaje?
Amkatae, amreject. What will you do? Utamchukua upeleka, umempeleka kwako?
Sasa hapo sijui, sasa hapo huwa sishughuliki.
Bro, Sam
Hapo huwezi shughulika.
Sasa Sam nikuuliza, umeoa?
Not yet.
Uko na nyumba?
Yes.
Mbona ungempeleka kwa nyumba? Anajua kwako?
Yes, anajua, lakini mimi nakwambia naweza kaa hapa 3 months Na ama 3 months.
Uko sure anajua kwako? Sasa hiyo anajua aje? Anajua wapi unaishi?
Sasa yeye anajua mahali naishi. Sasa.
Sasa anajua.
Na mbona mngeenda kulana kwa nyumba?
Hapana, sasa kuna ile public pale hivi. Watu wasee watakuona iko hivyo na mtoto wa shule. Sasa hiyo unaficha vitu kiasi.
Bro, wacha nikwambie, hakuna kitu yenye nafanywangwa kwa giza ikuje ikose kuonekana.
Me I don't care. Bora niko na do.
So you fear anything?
Bora niko na pesa.
You fear anything?
I fear anything.